Habari njema.
Umviriza ubutumwa bwiza.
Unapenda nikwambie?
Uragomba ndakubwire?
Sikiliza neno hili.
Umviriza iri jambo.
Sikiliza neno hili.
Umviriza iri jambo.
Aliniambia Billy Graham or Robert T. Osborne.
Yarambwiye umukozi w'Imana Billy Graham na Ozzie Osbourne.
Akasema chakula cha mwinjilisti ni asali.
Arambwira ati ibyo kurya by'umuvugabutumwa n'ubuki.
Chakula kingine ni karanga.
Ati ibindi byo kurya ni ibiyoba canke ikaranga.
Chakula cha tatu ni papai.
Ati ibyo kurya bya gatatu ni bya camwa y'ipapayi.
Basi.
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 Nivyo gusa.
Ukifanya hivi utaishi na Injili.
Ngo niwakora ivyo ugafungura ivyo uzobaho kandi igihe kirekire.
Ukifanya hivi utaishi na Injili.
Kandi niwashika kuri ivyo ugakora ivyo uzobaho kubw'ubutumwa.
Mpaka leo naishi na Injili.
Kandi kubw'ivyo ubu ndabayeho kubw'intumwa.
Kazi yangu sio Injili, yangu ni Injili ya Yesu.
Kandi si ubutumwa bwanje ariko ni ubutumwa bwa Yesu Kristo.
Nampeleka Yesu Kristo.
Ndajana Yesu Kristo.
Yohana akajua kwamba anakwenda kukata kichwa.
Yohana arabimenye yuko agiye kuzokatwa izosi.
Alijua wazi wazi.
Yarabimenye neza neza.
Akasema, nitawaachaje watu wangu?
Hanyuma aravuga ati mbega aba bantu nzobareka gute?
Niwaache kwa nani?
Ndabarekere nde?
Watasimama kweli?
Mbega bazoheza bahagarare mu kuri?
Niwaache kwa nani?
Ndabasigire nde?
Yohana lilimpa tabu neno hili.
Yohana iri jambo ryo gusiga abantu biwe Imana yamuhaye byaramugoye.
Ni sawa na mzazi mwenye busara,
Ni nk'umuntu w'umuvyeyi yagize uruvyaro,
anakuwa mtu wa Mungu kamili,
kandi akaba ari umuntu w'Imana by'ukuri,
anawaonyesha watoto wake namna ya kumwabudu Mungu
akereka abana biwe ubugene bakwiye guhimbaza Imana
na bidii ya kwenda kanisani,
no kubereka ubugene bakwiye kugira umwete wo kuja mu rusengero, kandi akaba afise intumbero kanaka, avuga ati nimfa abana banje bakurikira igikorwa c'Imana, arabereka inzira ubwiwe.
ukiwa na makusudi kwamba nikifa watoto wangu wafuate. Anaonyesha njia yeye mwenyewe. Haleluya.
Haleluya.
Baada ya hapo Yohana akasema,
Inyuma y'ivyo Yohana ataravuga
wewe na wewe nataka kuwatuma kwa yule aliyeko mbugani,
ati wewe nawe, atuma babiri ati nshaka kubatuma kuri uriya yaje.
maana nasikia anahubiri Injili.
Yumvise Yohana Yesu Kristo avuga ubutumwa.
Si kwamba Yohana hakujua, alijua ndiye Bwana,
Si ukuvuga ngo Yohana ntiyabimenye, yarabimenye yuko ari we mwami, ariko yashatse kubigisha ababigisha kugira ngo bamenye bamwumvirize,
anataka awafundishe hawa wafike wamsikilize, akifa awaache sehemu njema.
niyapfa abasige mu ruhande rwiza.
Akasema, nendeni mkamwambie,
Aravuga ati mugende mumubwire, mumubaze
mkamuulize, je, wewe ndiye Kristo,
muti mbega wewe ni wewe Kristo,
Kristo wa Wayahudi na dunia?
Kristo w'Abayahudi n'isi?
Nendeni mkamuulize, au tumtazamie mwingine?
Genda mumubaze cyangwa muti turindire uwundi.
Wakaondoka wakaenda.
Maze bavaho baragenda,
Walitembea kama kilomita 12.
bagenze nk'urugendo rw'ibirometero 12.
Wakaenda uwanjani, wakakuta maelfu ya watu
Baragenda basanga mu kibanza aho Yesu ariko arigishiriza hari ibihumbi n'ibihumbi by'abantu
wamekaa kwenye mawe madogo madogo.
bicaye mu bice bito bito.
Wakamwona mtu mwembamba,
Babona umuntu muto muto,
mtu aliyekonda konda,
umuntu yonze.
sio kama wanavyosema wengine kwamba Yesu alikuwa mnene.
Si bya bindi abantu bavuga ngo Yesu yari munini cyane.
Umesahau, acha.
Uwo waribagiye, reka reka.
Acha. Yesu mpaka alihudumiwa na wanawake wachache wenye kuwa na senti kidogo.
Yesu Kristo mbere ushima yafashijwe n'abapasoni batoya bato bato bari bafise udufaranga duke.
Wakaona anasimama, wakatazama mavazi yake ili wampe heshima.
Babona arahagurutse, baraba impuzu yari yambaye kugira ngo bamwubahe.
Wakakuta kanzu yake nyeupe,
Basanga ikanzu yo yambaye yera,
lakini sio weupe wa kushine,
ariko si kwa kwera gukayangana,
maana kanzu hiyo ilifuliwa na Yesu mwenyewe.
kuko iyo kanzu ubwiwe Yesu niwe yari yayishoneye.
Wakati akimaliza kuhubiri, Yesu anapanda mlimani
Yesu igihe yari ahejeje kwigisha yaca aduga ku musozi kugira ngo agende gusenga.
ili kwenda kuomba. Yale maji ya mlimani, Yesu anaoga, anaanza na kuifua kanzu yake.
Hama y'amazi yo mu misozi Yesu niyo yoga, kandi agaca Araboneraho n'uburyo bwo kumesa ya kanzu yiwe.
Anafulia mikono.
Oh, akamesuza n'amaboko.
Alikuwa hana sabuni.
Nta sabuni yari afise.
Nani ampe sabuni?
Ninde yari kumuha isabuni?
Ikiwa leo unakataa kutoa sabuni kwa Bwana,
Nimba uno munsi wewe wanka gutanga isabuni,
ikiwa leo unabahili senti yako ya mwisho kwa Bwana,
kandi igihe uyu munsi wewe ufata ibyawe vya nyuma ntubitange,
na wale wa zamani walikuwa bahili kama ulivyo,
eka mbere n'abambere niko bari bameze, barabagumye ntibatanga nkawe.
anavyo tele kwenye benki,
Naho wowe ufise menshi kuri banki,
hakuna anayetoa lundo la fedha kupeleka kanisani,
ariko ntawe ufata ikigwi cy'amafaranga yiwe ngo atware mu rusengero.
akafikiri kwamba ataisha vikute.
Yibaza ati: "Mbega azoheza mbeho gute?"
Nani aliyepeleka sadaka kama hizo kwa Bwana?
Ninde yatwaye imperezwa nk'izo imbere y'Imana?
Ni wachache sana, ni wachache sana.
Ni bake cyane gose, ni bake cyane gose.
Kwa hiyo kanzu alifua yeye mwenyewe,
Ubwo rero Yesu ubwiwe yarimeseye ya kanzu yiwe,
akisaidiwa chakula kidogo tu alichokuwa nacho.
aza arafashwa gusa n'utwo kurya dukeya aza araronka.
Nani aliyemlisha Yesu?
Ninde yagaburiye Yesu?
Siku moja nilikuwa naenda Rwanda,
Umunsi umwe ariko ngenda hariya mu gihugu cy'u Rwanda,
nikapita hapa Bujumbura,
nza hano i Bujumbura,
lakini sina nauli kabisa ya kwenda Kigali.
ariko sinari mfise amafaranga y'inahura ashobora kunshikana i Kigali.
Niliomba tokea nyumbani kwamba Bwana utajipatia.
Hanyuma ndasenga kuva nk'indi muhira nti: "Mwami, uraza kunyihera wewe."
Nijualo ni kwamba nitatoka Bujumbura nitakwenda Kigali.
Ni waramenye ko nzova i Bujumbura kandi nkagenda hariya i Kigali.
Nilishuka hapa kwenye meli,
Hanyuma nururuka ubwato aha ku kivuko,
nikafika kanisani kwa Pastor Samuel.
hanyuma nshika ku rusengero no kubona umukozi w'Imana Pastor Samuel.
Alinikuta niko kimya tu.
Hanyuma asanga mpoze rwose.
Sijui ulikuwa Samuel, sijui Manase.
Sinzi yuko yari Samuel canke Manase.
Manase alikuwa Pastor Manase.
Yari Pastor Manase.
Akasema, mbona baba una huzuni na
Arambwira ati: "Mbega mushinga naye ko mbona usa n'ubabaye?"
Na watumishi wa Mungu hatusemisemi,
Kandi murazi abantu b'Imana ntidupfa kuvuga ngo tuvuge twose.
Hatujitangazi, sina
Eka twebwe ntitwitangaza ngo tuvuge, ngo tuvuge ngo simvise iki, simvise iki.
sina hiki, sina hiki. Tumeamuriwa kuwa kimya,
Twategetswe kuba bahoze kugira ngo umwami wenyene yikorere.
Bwana mwenyewe ajipatie. Ukiona mtumishi wa Mungu anaombaomba, huyo siye.
Ukazobona umukozi w'Imana agenda asegerereza, uwo si we.
Lakini mtu wa Mungu unyamaza kimya tu,
Ariko umuntu w'Imana arahora gusa,
kufa na afe.
Naho yopfa apfe.
Hatasema niazime hela,
Eka ntavuga ngo ngurana amahera,
hatasema nipe chakula.
Eka navuga ngo nimumpe ibyo ndya.
Tukanyamaza hapo hapo kanisani kimya.
Hanyuma turahora aho twari dushike ngaho ku rusengero.
Mungu anajua tunaenda Kigali,
Imana yo yari izi ko dufashe urugendo Kigali, Kandi abantu b'i Kigali bari babizi.
na watu wa Kigali wanajua. Mungu alimwapointi mtu mmoja
Hanyuma rero Imana itanga rendez-vous ku muntu umwe
kutoka mji wa pili wa Burundi.
Ava hariya mu gisagara cy'igihugu ca kabiri, ava mu gisagara ca kabiri cy'igihugu c'Uburundi, Gitega.
Yeye alikuwa ni mbunge.
Uwo muntu yari umushinga amateka.
Bunge lilienda kufanyika huko Gitega.
Hanyuma kandi yari ateza kugenda mu nama hariya i Gitega y'abashinga amateka.
Akapata wasiwasi, nenda Bujumbura, nenda Bujumbura.
Ariko yumva muri wasunikwa ngo genda i Bujumbura.
Akasema ni mawazo tu.
Aravuga ati: "Kumbura iki ni iciyumviro gusa."
Nenda Bujumbura, nenda Bujumbura.
Ariko mu mutima abwirwa: "Genda i Bujumbura, genda i Bujumbura."
Mwisho akamwambia spika, mimi naona niende Bujumbura mara moja.
Hanyuma abwira umukuru w'inama nshingamateka ati: "Nyakubahwa mukuru w'inama nshingamateka, jewe ndagiye i Bujumbura, numva nsunikwa kuja i Bujumbura.
Nina wasiwasi, sijui kuna nini, ana sina amani.
Ibibazo, mbuze amahoro, ariko sinzi ikiri i Bujumbura."
Akaruhusiwa, akakimbia mbio.
Hanyuma ahabwa uruhusha, arabanguka araza.
Hakufika nyumbani kwake, alipitiliza kanisani.
Ntiyashikiye muhiriwe, ariko yaciye ku rusengero.
Akasema, Manase, hawa wageni kutoka Tanzania
Arabwira wa mpasiteri Manase yari ahari icyo gihe ati: "Aba n'abantu bavuye i Tanzania, kandi ejo bazogenda i Kigali."
wanakwenda Kigali, wanakwenda Kigali kesho. Alifurahi sana, akasema huenda ndio hawa wamenileta.
Ah, yaranezerewe cyane. Aravuga ati: "Kumbe naba baza bamvuga igihe nava i Gitega."
Sasa akasema hivi, ninaomba watu 10 tu
Ati aravuga ibi bikurikira: Ati: "Nsabye abantu 10 gusa
watakaookoka Kigali,
abantu 10 bazokira bakizwa i Kigali,
ili nihesabiwe mimi na mke wangu na watoto wangu.
ivyo bize biharurwe kuri jewe n'umupfasoni wanje n'abana banje.
Chukua sadaka yangu hii.
Atakira imperezwa yanje ngiyi.
Akatoa faranga 2,000 siku zile zilikuwa
Atanga amafaranga 2000, muri ico gihe hari amahera menshi.
Ilikuwa ni akasema naona amani.
Aravuga ati: "Ubu rero kirurutse, ndose amahoro."
Kesho asubuhi narudi Gitega.
Ati: "Ejo mu gitondo nzosubira i Gitega."
Mimi nililia machozi,
Nanje aho ndi narize amosozi,
nikasema nifanye nini Mungu wangu?
ndavuga nti: "Nkora iki none?"
Kwa sababu unafanya wewe.
Kuko Mwami we wari ukoze,
Wewe ni yule ujibuye hoja ya roho.
wewe ni we wishuye amarira n'amasengesho yacu.
Roho yenye majuto unaijibu.
Impwemu cyangwa umutima wo gukekeranya wishuye.
Asante sana Mungu.
Oh, urakoze.
Sasa injili Kigali Stadium.
Nuko rero ubutumwa i Kigali kuri stade,
Tukaondoka na mama kwenda Kigali.
hanyuma duca dufata urugendo n'umupfasoni wanje kuja i Kigali, hanyuma dushika i Kigali,
Na tukafika Kigali. Maelfu ya watu waliojaa stadium.
ibihumbi n'ibihumbi by'abantu bari buzuye mu kibanza kuri stade.
Ishara na miujiza ilitokea ya ajabu.
Ibitangaza n'ibimenyetso birakoreka muri ico gihe.
Watu waliona vilema wakienda,
Abantu babona ibimuga bitambuka, babona abamugaye bataye inkoni zabo,
waliona viwete wakiweka fimbo zao, wenye magurudumu matatu waliona wanasimama wenyewe,
ba bantu bagendera kuri ya makinga y'amaguru atatu babona bahaguruka ubwabo,
walio wagonjwa walifunguka,
abantu bari bagwaye barabohoka,
walikuwepo wamama waliovunjika mgongo wanatembea,
hari abapfasoni bari baravunitse amafyigo bagenda uku, uwo munsi barahaguruka,
siku ile waliinuka wima. Maelfu ya watu waliokoka.
abantu ibihumbi n'ibihumbi barakizwa.
Nikasema usimsahau huyu mtu,
Nca ndavuga nti: "Ntuzumwibagire wa muntu Mana,
muhesabie haki zaidi ya watu 10.
uzomuharure hejuru y'abarengeye 10 yari yasabye."
Injili ya Yesu ni hiyo.
Ubutumwa bwa Yesu nubwo
Umeitwa kuzitafuta roho, sio fedha.
twahamagawe kurondera imitima, si amafaranga.
Fedha ni matokeo.
Amafaranga azoza.
Hiyo ndio injili aliyokuwa nayo Yohana na Yesu.
Mumbabarire, ubwo nibwo butumwa Yohana na Yesu bari bafise.
Mwisho twanatuke tutu tatu tune tukamtumikia Mungu kwa kumlisha.
Mu mperuka abapfasoni babiri, batatu, bane gusa nibo bamufashije mu vyerekeje kubaho.
Walipomaliza kusikia injili yake Yesu,
Bahejeje kumviriza ubutumwa bwiwe Yesu Kristo, ba bantu baca baragenda
wale watu walitembea. E Bwana, tumetumwa na Yohana,
begera Yesu bati: "Twatumye na Yohana Umubatizi, twatumwe na Yohana Umubatizi.
tumetumwa na Yohana. Wewe ndio yule,
Mbega wewe ni wewe wa wundi?
ndiye wewe Kristo, au tumtazamie mwingine?
Wewe ni we Yesu Kristo, canke twitege uwundi?"
Yesu akageuka, akawatazama,
Yesu arabahindukirira, arabaraba,
akawapenda mno.
arabakunda cane.
Akasema nia yao ni kukaa na Mungu ndani yao.
Aravuga ati: "Mu mitima yabo by'ukuri bafise kwicarana Imana."
Tumtazame mwingine au ni wewe mwenyewe?
Baravuga bati: "Twitege uwundi canke ni wewe nyene?"
Yesu akaacha kuombea wagonjwa kwanza,
Yesu acahagarika gusengera abagwayi ico gihe,
maana wamekwisha kuona vilema, viwete wanatembea,
kuko bari bamaze kubona abamugaye bahaguruka bagenda,
vipofu wanafunguka macho yao.
abantu bari impumyi bahumuka amaso.
Kwa neno lake funguka macho yako sasa.
Mw'izina mu majambo yiwe wuguruka amaso yawe uyu munsi.
Waliolemaa walisimama na kuweka fimbo zao juu.
Abari bararemaye baca barahaguruka, inkoni bashira hejuru.
Anza kutamani kuweka fimbo yako juu.
Nawe uyu munsi utangure kwiyumvira no kwifuza ko inkoni yawe yoshira hejuru,
Utamani kutembea wewe mwenyewe.
wifuze kugenda ku maguru yawe ubwawe.
Hakuna atakaye kuijia hapo.
Nta wundi aza kuza mu kibanza cawe.
Halo, hakuna atakaye kuja hapo
Halo, nta wundi aza kuza mu kibanza cawe
isipokuwa Yesu atakuijia hapo.
atari Yesu Kristo aza kugushikira.
Fanya kwa matendo sasa,
Nuko rero ubu ukugara ibikorwa mu kwizera wakire,
kwa imani upokee, kwa imani tamani kuona, kwa imani tamani kutembea.
mu kwizera wifuza kubona, mu kwizera wifuza kugendagenda n'ibirenge byawe.
Usipende kuwa kilema.
Reka ntiwiyumvire cyangwa wifuze kuzoba ikimuga.
Sio mapenzi ya Mungu, mapenzi ya adui yako,
Ubwo si ubugombe bw'Imana, ubwo ni ubugombe bwa wa mwansi wawe.
naye ni shetani ndiye anayefurahia ulemavu wako,
Uwo nawe ni Satani. Uwo ni we yama anezerewe ukumugara kwawe, anezerewe indwara yawe,
anafurahia ugonjwa wako, anafurahia pepo umewatunza.
anezerewe impwemu mbi ziri muri wowe zigutunze.
Shetani anafurahia majini ya unayatunza.
Satani anezererewe bya bisigo utunze.
Unakwenda kusali pamoja na majini ndani,
Ugenda gusenga hamwe n'ibisigo ufise,
unasema amen na majini anasema amen,
uvuga ngo amina, bya bisigo navyo biti amen.
kwa sababu hakuna Mungu ndani.
Ariko ngaho nta Mana irimwo.
Lakini nguvu ya imani ya Kristo mwenyewe
Ariko ubushobozi bw'ukwizera bwa Kristo bwiwe irakuraho uburyo bw'impwemu izo ari zo zose.
itang'oa pepo wa kila namna. Yesu Fungua kinywa chake akahubiri,
Yesu Kristo yugurura akanwa kiwe aravuga ubutumwa,
akapaza sauti yake
arasemerera n'ijwi ryiwe kugira ngo bose bumve.
ili wote wasikie. Akasema, mwambieni Yohana mlioyaona,
Ati mugende mubwire Yohana ibyo mwabonye, ibyo mwabonye n'amaso yanyu.
mlioyaona kwa macho. Mbele yako mtu akija kusema kupona wagonjwa sio kazi ya Mungu, umfukuze huyo.
Umuntu azoza imbere yawe akavuga ngo gukira si igikorwa cy'Imana, uramwirukana uwo.
Wengi husema kuponya wagonjwa ni zamani, sio imani yetu.
Abenshi bavuga ngo gukira kw'abagwaye kwari kera, ngo ubwo si kwizera kwacu iki gihe.
Sio imani yenu,
Mbega uko niko kwizera kwanyu canke sivyo?
lakini ndiyo mapenzi ya Mungu.
Ariko ubwo nibwo bugombe bw'Imana.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Yesu Kristo ni wundi ejo, uyu munsi, n'ejo bitazoshira, ntahinduka.
Habadilishi, habadilishwi na theology zetu, wala elimu yetu, wala utajiri wetu, wala dini zetu.
Kandi ntahindurwa na teolojiya yacu cyangwa ubutunzi bwacu cyangwa abapfasoni bacu.
Yesu Kristo ni yule yule mtakatifu.
Yesu Kristo ni umutagatifu wa wundi.
Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi.
Muhe amakofi, muhe amashi, muhe amashi.
Halo, pigie Bwana makofi.
Halo, muhe umwami amashi.
Yeye ndiye Mungu, habadiliki na habadilishwi.
Wewe ni we Mana, ntahinduka, ntahindura, ntahindurwa na teoloji
Habadilishwi na theolojia, habadilishwi na Doctor of Divinity,
canke ntahindurwa n'ubudokitore bw'ivyo wamenye byinshi,
habadilishwi na uzuri wetu,
eka ntahindurwa n'isura nziza zacu, kandi ntahindurwa n'ubworo dufise,
habadilishwi na umaskini wetu, wala kutoka kujua kusoma. Yesu habadiliki, ni yeye yule yule.
canke kuko tutazi gusoma. Yesu ntahinduka. Wewe ni kwa kundi, ni wa wundi, ni umukiza, ni umukiza, umukiza kubw'umutima, kandi ni umukiza kubw'umubiri.
Kama ni Mwokozi, ni Mwokozi, Mwokozi katika roho, Mwokozi katika mwili, mponyaji katika roho, mponyaji katika mwili, kuwaponya hawa watu, kuwaondoa hawa watu Kulwa na Doto
Umukiza akiza umutima kandi akiza n'umubiri, kubakiza aba bantu
waliozaliwa mapacha,
abavutse ari amahasa.
wanaitwa kwetu tunaitwa Kulwa na Doto, mapacha.
Hari iwacu tubita indoto,
Aha, Kulwa na Doto.
yani umukuru na butoyi,
Kama watu wawili wamezaliwa pamoja
ni bukuru na butoyi.
wa mapacha, nyie mnahitaji
Mbega amahasa hano mwe muyita gute? Ni hivyo hivyo,
Kulwa na Doto.
tubwira ngo bukuru na butoyi.
Aha, Kulwa ni dhambi,
Bukuru ni cyaha,
Doto ni magonjwa.
Butoyi ni indwara.
Vyote vilikuja pamoja,
Byose ivyo ko ari bibiri vyaviriye rimwe.
ikatangulia dhambi ya kutomtii Mungu,
Hatanguye rero icyaha ari we bukuru,
baadaye tabu na shida na magonjwa yakafuata.
hanyuma ingorane, ibyago n'indwara birakurikira.
Mungu akasema, kufa utakufa Adamu.
Imana iravuga iti ugupfa uzopfa Adamu.
Hivyo Yesu akasema, munayoyaona mwambieni Yohana,
Nuko Yesu nico gituma avuga ngo ivyo mubonye mubibwire Yohana, mumubwire muti ibimuga biragenda,
mwambieni viwete wanatembea, waliokunja na miguu, miguu inanyoka.
abamugaye amaguru, amaguru aragororoka.
Lakini inategemea wewe ulivyo.
Ariko biva no ku muntu wewe nawe uri.
Kama unaamini neno hili la uzima,
Nimba wizera ijambo ry'ubugingo,
mwambieni waliolemaa wanainuka,
mubwire Yohana yuko abamugaye bagenda neza,
wanakwenda sawasawa, waliopoza mikono yao wananyoosha vizuri.
bagenda neza, abamugaye ububoko bwabo baragorora neza.
Mwambieni Yohana hivyo.
Mumubwire Yohana ivyo.
Wasioona vipofu wanafumbua macho, wanaona sawasawa.
Abatabona baruguruka amaso bakabona.
Mwambieni Yohana hivyo.
Mumubwire Yohana ivyo.
Hilo ndilo jina langu.
Iryo niryo zina ryanje uwaje.
Si mlitaka kujua mimi ni nani?
Mbe ntimwagombye kumenya ngo jewe ndinde?
Mimi ni viwete wanatembea,
Jewe ndi ibimuga biragendagenda, jewe ndi impumyi zirabona,
mimi ni kipofu anaona kwa macho. Jina langu ni kiziwi anasikia,
jewe izina ryanje igipfamatwi kirumva,
jina langu ni mgumba anazaa,
jewe ni ingumba iravyara,
jina langu ni mponyaji wa watu waliougua,
jewe izina ryanje ni umukiza w'abagwaye,
jina langu ni polio wanafunguliwa,
jewe izina ryanje n'abamugaye ku bwa poliyo bagenda babohotse,
jina langu hata waliokufa wanafufuliwa,
izina ryanje n'abapfuye barazuka,
na maskini katika mioyo yao wanahubiriwa habari njema.
kandi aboro mu mitima yabo babwirwa ubutumwa bwiza.
Haleluya!
Haleluya,
Haleluya! Piga kelele!
haleluya, muvuze
Haleluya!
haleluya, haleluya,
Haleluya! Haleluya!
haleluya,
Haleluya!
haleluya, haleluya.
Hii Ni habari njema
Ubu ni ubutumwa bwiza bw'amahoro
iletayo amani kwa watu wote.
buzana amahoro ku bantu bose.
Haina ubaguzi wa sura, haina ubaguzi wa elimu, haina ubaguzi wa utajiri,
Ntiburaba ishusho y'umuntu, eka ntibutoranya ku bw'ubwenge, eka ntibutoranya ku butunzi,
kwamba wasaidie matajiri, maskini awaache.
kugira ngo Yesu afashe abatunzi, abakene n'ababareke.
Yeye ni kwa watu wote, mradi ubinadamu, yeye ni kwa ajili yako.
Uwe ni ku bantu bose. Kandi ndazi yuko amaraso yose Umwami wacu bwacu yadukunze urukundo.
Anakupenda upeo. Magonjwa na tabu na shida ndio jina lake Kristo. Mwambie
Ingorane, ibyago n'indwara niryo zina
ili apate kukufungua,
ry'uwo Yesu Kristo kugira ngo ashobore kugukiza kandi aguhe kwidegemvya umunsi.
akuweke huru leo. Amini tu, yote yawezekana.
Wizere gusa, byose birashoboka.
Hiyo ndiyo kazi ya Yesu.
Icyo nicyo gikorwa ca Yesu.
Alituambia, nimepewa mamlaka
Atubwiye ngo nahawe ububasha
ya kukanyaga nge na sumu zote za huyo mfalme wa giza.
bwo guhonyora inzoka na sikoropiyo n'ubukonge bwose bwa wa mugwanizi.
Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, yani kuzikanyaga dhambi
Twahawe ububasha bwo guhonyora inzoka na sikoropiyo, kandi ni ukuvuga ngo guhonyora ibyaha, kandi n'ubumara bw'inzoka,
na sumu ya nge, yani magonjwa na maumivu.
ni ukuvuga rero indwara n'ububabare.
Amepewa mamlaka Yesu kuzing'oa na kuzitupa mbali,
Yesu yarahawe ububasha ubwo izo ndwara kuzikura no kuzita kure, kandi icubahiro kibe kuri Yesu Kristo.
na sifa ziwe kwake Yesu Kristo. Akasema, nami nawatuma ninyi mulipeleke neno hili kwa watu.
Hama aravuga ati nanje ndabatumye namwe mutwarire ijambo ku bantu.
Akasema, mtaweka mikono juu yao
Kandi yavuze ngo muzoshira ibiganza ku bagwaye, abo bazoba bidegemvye bakire.
nao watafunguliwa. Msitake kitu chochote kutoka kwao.
Kandi ngo ntimuze musabe ikintu na kimwe kuva kuri bo.
Akasema katika historia ya roho yake mwenyewe,
Aravuga ivyo yuko bikwiye kuba ivyo mu mutima bwiwe,
kwa sababu baraka zake hata honga,
kuko kubera kuvyerekeye ivy'umugisha wiwe ntasaba rushwa, ntasaba yuko hagira ico umuha.
wala Yesu hakuhonga ili aponye.
Kandi Yesu ubwiwe ntaco bamuhaye kugira ngo akize.
Aliona roho iliyovunjika tu,
Yabonye gusa imitima ibabaye,
akamwona mwanamke aliye na msiba,
yabonye wa mupfasoni yari afise ikiriyo,
naye akasema, nikimgusa tu,
aravuga ati nimukorako gusa.
tena ni vazi lake tu,
Kandi wa mupfasoni yavuze ati naho nokora ku biyunga bw'impuzu ya Yesu Kristo ndakira, ndakira, ndakira.
nitapona, nitapona, nitapona. Akaenda akaligusa, akaona nguvu zimemwingia.
Aca aragenda akorako. Yesu acabona wa mupfasoni zimujemwo.
Yesu akageuka akasema, nani aliyenigusa?
Yesu arahindukira avuga ati ninde ankozeko?
Leo anataka kukuuliza wewe,
Nuno munsi arashaka kukubaza,
nani anayenigusa?
ninde yankozeko?
Nimeona nguvu zimetoka ili kuponya mtu.
Kuko numvise inkomezi zimvuyemo kugira ngo zikize umuntu.
Nani aliyenigusa?
Ninde yankozeho?
Nani atakayegusa leo?
Ninde agomba gukora kuri Yesu uyu munsi?
Nani yupo tayari kumgusa Yesu?
Ninde yiteguye gukora kuri Yesu uyu munsi?
Kwa sababu pekee ndiye aliyebaki maishani mwako, ndio msaada wa kukaa kwako hai.
Uko Yesu Kristo ari wasigaye wenyine mu bugingo bwawe, niyo mfashanyo isigaye kuri wewe.
Huyu Yesu Mnazareti aliyefanya kazi njema, alikwenda huko na huko akiponya wagonjwa, akifungua viwete,
Ubu Yesu w'i Nazareti yakoze igikorwa cyiza, yagiye hirya no hino akiza abagwaye, kandi aha kwidegembya abari bamugaye,
akiwafanya wenye huzuni wapate furaha.
ahabohora abafise umubabaro ngo baronke amahoro cyangwa umunezero.
Ni kwa ajili ya neno hili
Ni kubw'ijambo nk'iri rya Bibiliya,
na udhaifu wake
kandi ubunyantege nke bwayo
akaonekana amelaaniwa, akasulubiwa msalabani.
azobona yuko abona yuko asubiye ku musaraba avumwe.
Ni mtu aliyelaaniwa huyo,
Bati uyu muntu n'uwavumwe,
aliyelaaniwa akasulubiwa
uyu n'uwavumwe, aravumwe kuko yabambwe
ili atuachie uzima.
kugira ngo aduhe ubugingo.
Jiandae.